Nafikiri kwenda kuweka kambi Uturuki, nafikiri ni katika hali ya kujiandaa katika michezo hii ambayo tunacheza. Ni michezo miwili muhimu, kwa maana tarehe 13 tunacheza ugenini na tarehe 17 tunarudiana uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Kikosi Ndayiragije nafikiri amekichagua kikosi ambacho ameona kitampa matumaini yeye na matumaini kwa Watanzania kwa ujumla wake. Nafikiri hii ndo tunaanza AFCON yetu mapema. Kwa hiyo tumuone na huyu kocha ni mara yake ya kwanza kuanza kucheza AFCON kwa sababu alikuwa kwenye qualifier huko mwanzo kwenye hatua za awali, kwa hiyo sasa tunaenda kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo nafikiri mechi hizi mbili katika kwenda Uturuki kujiandaa, nafikiri ni wazo sahihi TFF kupeleka timu Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya michezo hii miwili. Cha msingi ni mechi hiyo ambayo tunakwenda kucheza ugenini tarehe 13, kwa sababu strategy ya Waarabu inaeleweka kwamba wanatafuta matokeo kwenye uwanja wa nyumbani, na nafikiri hiyo mechi inatakiwa wachezaji wetu wa Taifa Stars waweze kujitolea kwa asilimia 200. Bila kufanya hivyo matokeo yatakuwa kwa nyumbani, wakija watakuja kujihami zaidi, lakini mechi ya tarehe 13 nafikiri watakuwa wanashambulia moja kwa moja ili kuweza kujitengenezea mazingira ya ushindi katika mechi ya awali. Kwa ugenini strategy yao wanashambulia sana. Yaani mashambulizi yanakuwa ni mengi na tunatakiwa sio kwamba tujilinde kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukijilinda ina maana unakaribisha mashambulizi. Cha msingi ni kwamba Ndayiragije ajaribu kutengeneza mashambulizi, kwa sababu unapomshambulia adui ndio njia nzuri zaidi ya kujilinda. Kwa hiyo mechi ya ugenini kwetu ni muhimu zaidi kuliko mechi ambayo tutaicheza nyumbani tarehe 17 Novemba. Tuisapoti timu wa Tanzania kwa sababu ndio timu yetu, japokuwa ndio kuna watu wanazungumzia kwamba wana tatizo na TFF, lakini inapofika swala la timu ya taifa watu wote tuwe wamoja kuisapoti timu yetu ya taifa.